Wasamehe, hawajui walitendalo, hawajui walitendalo.
Ndio watu wanafukuza Roho Mtakatifu.
Yo, wako wanafukuza Roho Mtakatifu, wanadhani wako wanaombea mtoto uenda wazimu uruke, kumbe wako wanamfukuza njo Roho Mtakatifu sababu hawajui.
Ila etukasa kamulula kwambaka.
Ile kitu ikatoka ndani ya ule kijana, maana ule Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akatoka ndani ya kijana.
Ule roho akasoka ndani yake. Basi sasa kile mulucho kwambaka mpaka mienge ule Rebeka.
Sasa kitu iliyotoka ndani ya ule kijana ikatoka ikaenda mpaka ikaenda kati huku Mikenge Itombwe ndani ya mjakazi wa Bwana Mama Rebeka wa Mienge.
Mikenge Itombwe. Sasa Rebeka acholwa.
Rebeka, Mama Rebeka wa Mienge akajazwa.
Basi bibyo abumba meso, atobumbula meso Rebeka amona Petero Sanja na Gideoni Sanja.
Sasa na muko hapo.
Ule mienge uko hapo MAKOBOLA.
Okay, Mama Rebeka alikuwa akifunga macho, alipofungua macho akamwona yeye Baba Gideoni na yeye mzee Petelo Sange.
Tachwike Rebeka
Hatujui Rebeka
ali machana witombo mwana wa machi witombo.
ni mjakazi wa Itombo, mtoto mdogo wa Itombo.
Nabe tuli wa mwana wa achwike.
Na hapo ni hapa chini MAKOBOLA.
Abo alochiwa na Mungu Petero Sanja na Gideoni Sanja.
Akaoneshewa na Mungu mzee Petelo Sange na Baba Gideon.
Babu ibo eta ane achibachumba we wachumba oja zinatuma abe mubi.
Hapa ndio balifukuza yule ambaye alikuwa ndani ya ule kijana mfaume, hawa watu wawili.
Avindi babu basotumia awachi.
Na hapo ndio sasa watatumika ile kazi. Okay.
Rebeka mwana Petero Sanja na Gideon
Mama Rebeka akaona Baba Petelo Sange na Gideon.
alochiwa na Roho Mtakatifu ni babu basotumia ali achi basotumia mfome meno.
Bale ndio watatumika kazi kabisa.
Wakabachumba Roho Mtakatifu ndemu bayombera ewe ndema sasa.
Sababu wamefukuza Roho Mtakatifu.
Rebeka alimi engi tomu nabe tuli ono bangu tachikewe akitekiwe.
Rebeka yuko Mikenge MAKOBOLA ndio. Na nyinyi hawajui.
Basi vivyo Elombe Mtambala wa mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa wa.
Katika mji wa Elombe ndio.
Yeah.
Yeye baba na baba mzee Petelo Sange bakaenda kukilio.
Sasa tushile olya Mtambala ule mla msenge Milombe.
Basha kwa huko Mtambala.
Roho Mtakatifu aya ole Rebeka longe.
Tena Roho Mtakatifu akaenda huko.
Ambwela nyeba bali abantu bashile Elombe Mtambala. Oh muyombelebo. Kende lubilo.
Akamwambia watumishi wa Mungu wamekuwa huko Elombe, shuka toka Itombo ndo waombee.
Rebeka atuma batu Elombe.
Rebeka akatuma watu huko Elombe,
Ambaka banachi.
vijana wanne.
Batu wasanga betu tulija mbi mtuya.
Wakakutana watu biko pale kakukilio pale.
Batu acha mwalimu mbuka. Anwali batu abanda
Akauliza, je, hapa kuna watu ambao walitoka Abanda huku Tanganyika?
kutanganyika. Nebo baleo.
Asije biko.
Apetero Sanja bale ano.
Je, ba Petelo Sange bako hapa?
Azulala ambaka bito Mungu Petero Sanja ni we ibabo yebo babo.
Ase biko hapa njoo bali.
Makichi na libai. Pete china la Petero Sanja na Yangiro. Bali mchoba londo na Mungu. Na bibyo bila bitwa tumbiro da ne chumbiro Mtakatifu la zukwa twafungwa mwikulu mikochi mikochi.
Yo.
Petero Sanja mkochi ine mkochi twafungwa wa Mungu.
Kumbe kwa Mungu huko wao walikuwa wamefungwa huko juu sababu walifukuza Roho Mtakatifu.
Sababu
Bakakuwa ndani ya gereza ya mbinguni.
ya mbingu pamoja na nebo. Batuombe.
Wakaonana na wakawaombea.
Naitanga batuombe lebo tenda nibo shabele saa 11 cheko.
Wakati waliwaombea ilikuwa saa 11 ya jioni.
Bo tenda ni mbusuku na saa mwenchi. Musa kama belombe mu oe hapana mujelwa. Sawa chelo na Roho Mtakatifu.
Bakaambia usiku saa 7 ya usiku mutoke pale Elombe mupande Itombwe.
Mushuke kwenu.
Tumuke sasa.
Amshuke mrudie hapa.
Tushuke turudie tuwe tunakuwa na ile mizigo sasa.
Basha
Tulishabeba ile mizigo.
Sawa ole mchiko sawa ombe.
baka
Na Mungu achumba wetu ne mushi oe na mshuku kwanza hapana jelwa mno msema.
Msijaze mai mwingine ya hapo, mushuke mbio mbio mrudie hapa busiku yote.
Usiku saa enda chongo. Na Mtambala wabele poli manga sana takobe keulu manga sana.
Na kule Mtambala mnjia mlikuwa giza ya mkubwa sana.
Mkila wabele mabarabara wabele mbuzira bule bukoto.
Hakukuwa mabarabara. Umanjia budogo budogo tu.
Chila barabara chile rombeta chabe chila yetu.
Mabarabara zilikuwa haziyakuwa bado.
Ne ulu ya ulu kabisa.
Giza kubwa sana.
Eka twamunne ya kwanza. Eka twamunne ya kwanza. Isaka msenge.
Ishara la kwanza ni waliona.
Isaka msenge yola ilembo lyambo kuingila alya anjira bi. Na tutatobele mumonasi. Na malaika anakalema.
Kutoka katika mji na kuingia katika njia, wakaona ishara la Mungu pale, malaika akawaangazia, na hiyo ndio ilikuwa ishara yao ya kwanza.
Ndio la kwanza. Malaika asala na kolema.
Malaika akashuka na mwangaza mkubwa sana, kolema, ni taa kubwa hii ya waroaji, akawaangazia.
Kolema. Acha acha wetu. Atomlia mbusuku tuishire mlenge.
Wakakuja na usiku mzima wamekuwa katika nuru.
Yola sizere haya achimina na tara yose.
Kufika saa 12 ya asubuhi anapotea na ile taa yote, anapanda mbinguni.
Mkamwona na macho.
Na macho.
Walimuona na macho hii ya nyama.
Macho. Wahela nawe tutotoro.
Ye malaika anapanda mbinguni, nao wakashuka.
Twachobola. Twasanga mzee Misabi oto. Tuombelewe.
Wakamkuta mzee Misabe yuko pale, wakamwombea.
Achelwa.
Na yeye akajazwa, akaanza sema kwa lugha.
Chelwa achimutenda lukameiba.